Baada ya shukurani, ninakuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianna taqwa Allahi miftahu dunya wal akhirah, kwa kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ufunguo wa mambo ya duniani pamoja na akhira. Ukitaka kufungukiwa katika dunia hii na akhira, basi wewe husisha katika maisha yako uchaji Mungu. Ndugu zangu katika iman, inna Allaha ta'ala khalaqa al-mauta wal hayata bala'un lil'ibadi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kifo na uhai hali ya kuwa ni mtihani kwa waja wake. Liya'lama man minhum yuhsinu al-amala, ili aweze kudhihirisha, sio aweze kujua. Mwenyezi Mungu anajua kabla hata ya kufanya matendo mazuri, ili apate kudhihirisha ni nani miongoni mwao atakayefanya matendo mazuri. Na maneno haya yanathibitishwa na yeye mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala katika Surati Al-Mulki aliposema, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bila shaka ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ameumba kifo na uhai ili akujaribuni ni yupi kati yenu atakayefanya matendo yaliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo hapa duniani tuko katika darul ikhtibar, katika nyumba ya mtihani. Ni kama mwanafunzi anapowekwa katika chumba cha mtihani, yule anayemtahini baadaye atakajue, je, amefaulu katika mtihani huu au amefeli. Ndivyo ilivyo kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia hii tukiwa katika darul ikhtibar, katika nyumba ya mtihani. Na mtihani wenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka aone ayu ahsani amala, ni yupi kati yetu atakayefanya matendo yaliyokuwa bora zaidi. Na hapa kuna jambo la kujifunza. Mwenyezi Mungu hatazami wingi wa matendo unayoyafanya wewe, bali anatazama ubora wa matendo. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha yuhibbu 'abdan idha amila amalan an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mja ambaye anapofanya amali yoyote aifanye kwa ufanisi mzuri. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yetu huwa anatazama ni nani aliyefanya matendo yaliyo bora, sio kufanya matendo mengi halafu yakakosa ubora. Kinachotazamwa ni ubora. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia hii ili kutujaribu ni yupi kati yetu atakayefanya matendo yaliyokuwa bora. Wajaala al-ayyama dawlatu baina an-nas, na akajaalia masiku ni yenye kutofautiana baina ya watu. Haya masiku hayalingani, kwa sababu kula yaumin huwa fi sha'an, kila siku ina jambo lake. Fasanatu ithna ashara shahran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mwaka kuwa na miezi 12. Minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo miezi 12 pana miezi minne ambayo ni mitukufu. Kama dhakara Rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kitabihi, kama alivyotaja Mola wetu mlezi katika kitabu chake, biqaulihi, aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika hesabu ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12.
Fi kitabillah, hilo limeandikwa katika kitabu cha Allah, na wafasiri wakasema limeandikwa katika lauhi mahfudh. Yauma khalaqa samawati wal arda, utaratibu huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuweka siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini madhubuti, hiyo ndiyo dini sahihi. Yani kuiheshimu miezi mitukufu ndiyo dini madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Nini tunachojifundisha katika aya hii ndugu zangu katika imani? Tunachojifundisha katika aya hii, hutakiwi kufanya dhulma katika hii miezi mitukufu, japokuwa dhulma ni jambo lililoharamishwa katika miezi yote, lakini kufanya katika hii miezi mitukufu a'dhamu inda Allah, ni madhambi makubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa miezi mitukufu iliyotukuzwa na Allah ni huu mwezi tunaoishi, mwezi mtukufu wa Rajab. Wa khassa Allahu ta'ala al-arba'ata al-ashhur al-hurma bidhikri, na akaihusisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi minne mitukufu kwa kuitaja. Na jambo lolote linalohusishwa na Allah, jambo hilo huwa ni maalumu sana, linapewa umuhimu wa pekee yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameihusisha miezi minne. Wanaha ani dhulmi, na akakataza kufanya dhulma kwenye hiyo miezi minne. Na tunapozungumza dhulma, kuna mtu kuidhulumu nafsi yake, lakini kuna mtu kumdhulumu mwenziwe. Zote hizi ni dhulma. Kuidhulumu nafsi yako ni pale unapotenda maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza zina, akasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, na wala msiikaribie zina, hakika zina ni uchafu na ni njia mbaya. Wewe unaenda kuzini, hapo utakuwa umeidhulumu nafsi yako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Akasema hakika pombe, kamari, bangi, ramli ni uchafu, jiepusheni navyo. Kisha wewe unaenda kupiga ramli, hapo hapo unaenda kutumia ulevi, unakwenda kucheza kamari, unakwenda kuabudia masanamu, utakuwa umeidhulumu nafsi yako. Tena miongoni mwa haya yaliyotajwa kuna dhulma kubwa hapa. Hakuna dhulma iliyokuwa kubwa kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika miezi hii mitukufu Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu, japokuwa dhulma imekatazwa hata katika miezi mingine. Lakini pia kuizulumu nafsi yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza riba, kisha wewe unakwenda kula riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kusema urongo, kisha wewe wasema urongo. Zote hizi ni dhulma juu ya nafsi yako. Lakini kumdhulumu Muislamu mwenzio ni pale utakapofungua kinywa chako ukatumia ulimi wako kumtukana au kumsengenya au kumsingizia au ukanyanyua mkono wako kwa ajili ya kumdhuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzie kutokana na ulimi wake, kutokana na mkono wake. Yaani Muislamu wa kweli ni yule ambaye hafungui kinywa, hatumii ulimi kumtusi Muislamu mwenzie, hafungui kinywa chake ulimi wake kumteta Muislamu mwenzie, hafungui kinywa chake na ulimi wake kueneza fitna baina almuslimin. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Hanyanyui mkono wake kwa ajili ya kumdhuru Muislamu mwenzake. Sasa yoyote anayefanya haya na yanayofanana na haya, huyu atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Na ukifanya ndani ya miezi mitukufu, jambo hili linakuwa ni a'dhamu inda Allah, ni dhambi kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliainisha Miezi mitukufu. Akasema thalathu mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Akasema Dhulqaada ni mwezi wa mfunguo pili, wa Dhulhijja na mwezi wa mfunguo tatu, wal Muharram na mwezi wa mfunguo nne, wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban, na huu mwezi wa Rajabu ulioko baina ya Jumada na Shaaban. Waqad khassat hadhihi al-ashhur bi ba'd al-fada'il, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihusisha baadhi ya miezi hii kwa fadhila nyingi kabisa. Anasema mwanawachuoni Ibn Rajab al-Hanbal, anasema shahru Rajab miftahu ashhuri al-khairi wal baraka, mwezi wa Rajabu ndiyo ufunguo wa miezi ya kheri na baraka. Mbele yetu tuna Shaabani, lakini baada ya Shaabani tuna Ramadhani. Sasa mwezi wa Rajabu ndiyo ufunguo wa miezi ya kheri na baraka. Na akasema Abu Bakar al-Warraq al-Balkhi, akafananisha akasema mithlu shahri Rajab, mfano wa huu mwezi wa Rajabu, mithlu rihi, ni mfano wa upepo unayoyatoa mawingu mahala na kuyapeleka mahala pengine. Kwa hiyo anafananisha mwezi wa Rajabu ni kama vile upepo. Wa shahru Shaabani, na akasema na mfano wa mwezi wa Shaabani mithlu lghaimi, ni mfano wa mawingu. Leo hapa Mwanza kunaweza kukawa hakuna wingu na tukawa hatuna na matumaini ya mvua kunyesha, na wingu likawa mbali kabisa kule Misungwi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kauleta upepo. Ule upepo ukayasukuma yale mawingu yakaja Mwanza na hatimaye mvua ikanyesha. Sasa mwezi wa Rajabu ni kama vile upepo na mwezi wa Shaabani ni kama vile mawingu. Wa shahru Ramadhani mithlu alqatri, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama vile mfano wa mvua. Kwa hiyo maandalizi yako ndugu yangu Muislamu ya kuipokea Ramadhani yanatakiwa yaanze ndani ya huu mwezi wa Rajab. Faman dhayaa umra fil batala, basi yoyote atakayepoteza umri wake kizembe, labda huenda huko nyuma amezembea, hakufanya mambo ya khairati, yajibu alaihi an yaghtanima fihi ma baqiya min al-umri, basi ni lazima juu yake aupatie faida umri wake uliobakia, na aanze kufanya hivyo hivi sasa ndani ya mwezi huu wa Rajab. Fa intihazu alfursa, kwani kuchangamkia fursa bil amali salihi, kwa kufanya matendo mema, fi hadha shahri, katika mwezi huu wa Rajabu, ghanimatun, kuna faida kubwa, kuna kujipatia ngawila. Waqtinamu awqatihi bitaati, na unatakiwa ujipatie faida kwa kufanya taa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab, kwani kufanya hivyo lahu fadhilatun adhima, kuna faida kubwa. Nini unachotakiwa kukithirisha kufanya ndani ya mwezi huu wa Rajab? Jitahidi sana kufunga zile funga za sunna, na hutuba ya Ijumaa iliyopita tulielezea juu ya hilo. Jitahidi kufunga yaumul ithnaini wa yaumul khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Lakini kadhalika jitahidi sana kufunga katika ayyamul bidh, yale masiku meupe, mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15. Lakini kama hapana budi unataka kuzidisha, basi funga ile saumu aliyokuwa akifunga Nabiyullahi Daudi alayhi masalam. Na tukakusomeeni khutba ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu siyami ila Allahi siyamu Daudi, funga ipendezayo mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni funga aliyokuwa akifunga Nabiyullahi Daud. Kana yasumu yauman wa yaftiru yauman, alikuwa anafunga siku moja na anafungua siku moja. Ni vizuri kufunga funga hiyo kama unataka kuzidisha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya kutenda khairati ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan wa Rajab. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alkiram. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika khutba ya pili kama nilivyokuhusieni katika khutba ya mwanzo juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, katika miezi iliyotukuzwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Fa inna lihadha ash-shahri khususiyatin wa maziyya, hakika mwezi huu wa Rajabu una mambo maalumu na ni mwezi wenye faida kubwa, ni mwezi wenye kujipambanua na miezi mingine. Na faida yake au miongoni mwa faida zake, bi anja'ala Allahu ta'ala fihi mu'jizatan 'azima li sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kwa kile kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya huu mwezi wa Rajabu kujalia muujiza mkubwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya mu'jizatul Isra'i wal Mi'raj, nao ni muujiza wa kumwandalia safari ya Isra na Mi'raj, allati sharafahu Allahu biha duna sa'iril anbiya, safari ambayo Allah tabaraka wa taala amempa sharafu kupitia safari hiyo kinyume na baki ya manabii wengine waliotangulia. Haithu atla'ahu Allahu ala ajaibil alamil ulwi, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimdhihirishia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maajabu ya ulimwengu wa juu. Fa'adhama makanatahu baina al-anbiya'i wa rafa'a maqamahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaikuza heshima yake baina ya mitume wengine na akainyanyua hadhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata heshima kubwa mno alipoandaliwa safari na Allah tabaraka wa taala ya kutokea Maka kwenda Baitul Maqdis na kutoka pale Baitul Maqdis kwenda mbinguni na kufikishwa katika ulimwengu wa juu, tukio ambalo hajawahi kupewa yoyote miongoni mwa manabii. Lakini Allah tabaraka wa taala ni kwa nini alilileta tukio hili? Aliamua kulileta tukio hili baada ya kujiri matukio mazito ya aina tatu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pana mambo mazito yalipita kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kumliwaza kwa kumletea safari ya Isra na Mi'raj. Tukio la kwanza tunafahamu sisi sote, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowalingania watu katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala mmoja peke yake na wasimshirikishe na yoyote, na kuwataka waache kuabudia masanamu wamwabudu Allah peke yake. Alipofanya da'wa hii, mtume alipata upinzani mkubwa, na walijaribu Makuraishi kwenda kwa Abu Talib kumwambia mkanye mtoto wa ndugu yake. Liliposhindikana hilo, walifanya kitu kinachoitwa hisar. Walimzingira mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hisar maana yake ni nini? Waliandika mkataba kwamba Bani Hashimi na Bani Abdul Muttalib wasioleane na Makuraishi, wasiuziane na Makuraishi, kusiwe na muamalat baina yao, matendeano ya kazi, wala wasikae pamoja nao wala wasizungumze pamoja nao. Uadui ukashtadi ndani ya mji wa Makka. Abu Talib akaonelea kwa uadui huu, tukiishi ndani ya Maka tutakuwa hatuko salama. Maadui wanaweza wakaja nyakati za usiku wakachoma nyumba zetu. Abu Talib akaihamisha familia yake, akawachukua Bani Hashim wote na Bani Abdul Muttalib, wakaenda kando kando ya mji wa Maka katika bonde ambalo baadaye liliitwa Shi'bi Abi Talib, kwa sababu kula alikaa mtume pamoja na Abu Talib. Lakini walitumia chakula mpaka kikamalizika, wakawa wanakwenda kuchukua chakula mjini Maka kwa siri mpaka pesa zao zikamalizika. Vikawa vinasikika vilio Vya watoto wa Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib katika Shi'bi Abi Talib, na wanawake wakilia kwa njaa, mpaka hawa Makuraishi wao kwa wao wakageukana, wakasema haiwezekani, sisi tunakula, tunakunywa, tunalala vizuri, na hali ya kuwa watoto wa ndugu zetu wako kule jangwani wanaathirika na njaa. Wakaamua kwenda kuvunja ule mkataba. Na hapa pana maajabu yalijitokeza. Ule mkataba ulioandikwa na ukawekwa katika Al-Kaaba, maandishi yote yaliliwa isipokuwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulipovunjwa ule mkataba, walipotoka kule katika hisar, katika mzingiro, afya ya Abu Talib ilidhoofika, akaanza kuumwa, hatimaye akafa. Lakini baada ya hapo Bibi Khadija ambaye alisacrifice mali zake kwa ajili ya kumnusuru mtume na Uislamu, naye pia afya yake ikadhoofika, akaanza kuumwa, akafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam nguzo mbili akawa amezipoteza, mpaka mwaka huo ukaitwa ni Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Tunausoma katika tarehe ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuhama Maka kwenda Taif kwa ajili ya kufanya da'wa, na akidhania kwamba kule atawapata watu watamnusuru yeye na watainusuru dawa. Lakini alipofika Taifu, wale watu wa Taifu wakamkusanyia vijana wa kihuni, ikawa wanampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mawe. Mwili wa Mtume ukachirizika damu, mpaka viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vikajaa damu. Jibril alaihi salamu anashuka anamwambia, ya Muhammad, e Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala anakutolea salamu na anasema yuko tayari kwa lolote utakalolitaka, hata kuikutanisha milima hii miwili kuwaangamiza yuko tayari. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni rauf, ni rahim, akasema hapana, nataraji kutatoka katika migongo yao watu watakaokuja kuinusuru dini hii. Haya ni matukio matatu. Tukio la kwanza ni hisar, na tukio la pili ni kuondokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Talib na mkewe Khadija, na tukio la tatu Mtume kupigwa mawe. Haya ni matukio matatu mazito. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala akaamua kumliwaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwandalia safari na kwenda kumuonyesha maonyesho mengi kule, akampeleka katika ulimwengu wa juu. Ndiyo Allah anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake kutoka katika msikiti mtakatifu wa Maka mpaka katika Baitul Maqdis kule Jerusalem. Na wanawazuoni wanasema Allah aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi, alipotumia neno abdu, ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam usriya biruhi wa jasadi, alipelekwa kule kwa roho na kiwiliwili, kwa sababu hawezi kuitwa abdu. Mtu hawezi kuitwa abdu mpaka awe amekusanya vitu vingapi? Vitu viwili, awe na roho pia awe na kiwiliwili. Na kule Mtume kashuhudia mambo mengi sana, kaonyeshwa pepo, kaonyeshwa moto, maonyesho mengi, lakini pia ameonyeshwa viumbe ambao wamekirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya subira yao katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa mambo makubwa tunayotakiwa kuyaenzi na tusiyaache ni ile zawadi aliyokuja nayo Mtume kutoka katika ulimwengu wa juu, na si nyingine isipokuwa ni swala tano. Ibada nyingine zote Mtume sallallahu alaihi wasallam kafaradhishiwa akiwa ardhini, isipokuwa ibada moja ambayo ni ibada ya swala. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni ibada muhimu sana, na ndiyo maana ikafanywa kuwa ni imadu dini, ndiyo kiguzo cha dini, na ndiyo ikafanywa kuwa tanha anil fahshai wal munkar. Ikiswaliwa vizuri swala inamkataza mtu machafu na maovu, na mtu mwenye kuiacha faqad hadama din, atakuwa amevunja dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake aliwakuta watu turdhahu ruusahum, vinapondwa pondwa na kusagwa sagwa vile vichwa vyao. Kullama radhakhat adat kama kana, kila vilipokuwa vinapondwa na kusagwa vinakuwa kama unga, then vinarejea kama vilivyokuwa mara ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril alaihi salam, ma hadhihi ya Jibril, Jibril, nataka uniambie ni mfano gani huu? Jibril akamwambia, haulai qaumun tatathaqalu ru'usahum ani salati almaktuba, hawa ni watu ambao vichwa vyao vilikuwa ni vizito kuswali swala za faradhi, na wanaadhibiwa, sio kwamba wako pembeni, wako ndani ya moto. Kwa miongoni mwa adhabu watakazoadhibiwa wale wenye kuacha swala ni kupondwa vichwa vyao na kusagwa sagwa wakiwa ndani ya moto, kisha vinarejea kuwa kama vilivyokuwa mara ya kwanza, na wala hawaepushiwi adhabu hii, ndio maisha yao yote. Kwa miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tusimike miundi yetu kweli kweli kutekeleza ni hii ibada ya swala, kwa sababu ndio ufunguo wa mambo mengine. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya haya atujalie tawfiki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله على التمام والكمال وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.